Secretary Opiyo Wandayi has dismissed claims by Siaya Governor James Orengo that he once rescued him from prison and played a role in his rise to parliament, describing the remarks as inappropriate amid escalating political rivalry in Siaya County. Speaking at a rally in Ugunja, Wandayi said political competition in the county should not be reduced to personal score settling or individual claims of patronage. The Energy CS further revealed that he stepped aside from the 2022 gubernatorial race at the request of the late ODM leader Raila Odinga to clear the way for Orengo's successful bid for the governorship.
Nilisikia gavana wetu, sijui anasema ati yeye ndiye alitoa Wandayi kwa jela, sijui yeye ndiye alifanya Wandayi akawa mbunge wa Ugunja. Wacha niseme hivi bwana gavana, wewe bwana gavana sikiza, hii sio wakati wa kutueleza nani alitoa nani gerezani, sio wakati wa kutueleza nani alifanya nani akawa mbunge. This is a matter of the destiny of a people. Hii ni jambo muhimu sana kuhusu maisha ya baadaye ya wananchi wa hapa. Kwa hivyo hatuwezi piga siasa ya potea patia potea, si ndio? Hatuwezi piga siasa ya kubahatisha. Hatuwezi piga siasa ya kubahatisha na maisha ya watu wa Siaya, si ndio? Kama ni kuhesabu wale ambao walisaidia wengine, hebu sikizeni. Kama ni kuhesabu wale walisaidia wengine kisiasa, mimi mnakumbuka ya kwamba mwaka 2022, in 2022, mimi watu wengi wa Siaya walikuwa wanataka niwe governor. Kweli urongo? Kweli urongo? Na ilikuwa tu ushawishi wa baba Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye aliniambia nimwachie huyo Orengo, si ndio?